Hakuna kwa wao hao matablighi maarifa, ilmu fi masaili al-aqida, katika mambo ya itikadi, bali na mambo mengi. Huwezi ukatoka na tablighi ukajua kusoma Qur'an, ukajua kaida, ukajua tilawatul Qur'an, ukahifadhi Qur'an, ukaelewa tauhidi kwa dalili na fiqhi. Haiwezekani. Sima utafundishwa baadhi ya vitu tu, adabu za kula, adabu za kulala, na mambo kama hayo, kwa sababu wao hawataki mambo ya kusoma na wanafikra katika hilo. Wanasema elimu, ukizungumza mambo ya elimu sana utawaogopesha watu kwenye hii kazi, itaonekana hii kazi ngumu mpaka watu wasome. Kumbe hii kazi nyepesi tu, ni baadhi ya mambo ukielekezwa. Kwa hiyo hawataki kuifanya kazi ya dawa ngumu. Alafu pia wanatoa lawama, na hawa wasomi wengi wamebakia mijini tu, shehe. Wasomi hawatembei, dunia imewateka. Yule amiri wao mmoja hapa Tanzania husema hivyo. Mashehe si mnawajua nyinyi, wanatembea mashehe, shakaa mijini, makapu yanajazwa vitunguu, nyanya, hawatoki tena. Umma unaangamia vijijini huko. Maneno ukiyasikiliza kama ya kweli vile yanatia huzuni. Umma unaangamia huko, watu wanakufa bila ya la ilaha illa Allah. Sisi tuitangaze kalima hii. Yule amiri anasema hii kalima ikitangazwa itajulikana hii. Moja kwa uchungu. Leo watoto wadogo wanajua Coca-Cola. Coca-Cola inajulikana mpaka na watoto wadogo, mpaka vichaa. Unafikiri ni kwa nini ndugu zangu? Coca-Cola imetangazwa mabango kila mahali, maredioni, wapi, na hii la ilaha illa Allah tukitangaza itajulikana. Wewe unaonaje maneno huingia sasa? Sawa, hawa wasomi labda kuna wenye kuzembea, na si wote. Wasomi ndio waliotuletea dini hii, wameandika, wamefundisha, wanaendelea kuandika, wanasomesha. Dini tuliyokuwa nayo imeletwa na maulama na mashehe. Wako mashehe wanafanya kazi kubwa sana, wala usizungumze kwa lugha ya kuwadogosha. Inawezekana tu ni wachache, upotevu ni mkubwa, uwanja ni mpana, na bado hawajaweza kukava uwanja wote, lakini kazi inafanyika. Sasa ikiwa hao mashehe tujalie wamezembea, au umepata hamu ya kufanya kazi ya da'wa, si ufuate utaratibu tu. Haya ndio maneno. Soma kwanza. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sema Muhammad, watangazie hii ndiyo njia yangu. Mtume anaambiwa watangaze, huu ndio Uislamu niliyokuja nao. Ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah. Uislamu ni da'wa inayolingania watu kwa Allah. Ala basira, nalingania kwa elimu, nalingania kwa elimu, mimi na wenye kunifuata mimi. Soma, elewa, ukishaelewa simama kuwalingania watu. Indana ahlu sunna alilmu qabla alqawli walamal. Msingi wetu ahlu sunna ni elimu kwanza, kabla ya kauli na kabla ya nini, ya amal. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Lazima elimu kwanza. Haina maana ukikasirika basi uanze tu kulingania. Si watu wataki dawa bwana, mashaki wamelala, wametekwa na starehe za mjini, potelea mbali. Sasa mkaanza kulingania nyinyi wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, mnakaa siku tatu unaanza kufanya dawa, mtawadanganya watu. Kwa fuata utaratibu kama kwenye ibada zingine. Kwani kuna watu wangapi hawaswali? Watu wangapi wanaadhiniwa wamekaa? Waislamu wangapi? Sasa unapoamua kuswali, fuata utaratibu. Sio kwa kuwa watu hawaswali, ulipoamua kuswali unaingia bila ya udhu, unaingia kwenye swafu na swali. Shehe, mbona hujatawadha shekhe? Anasema unahangaika na mimi, angalau nimekuja msikitini shehe. Watu wako maskani huko, Nenda kaone watu saizi wengine wamelewa huko, nashughulika na mimi. Sasa ndio sawa hivi? Ukitaka kuswali sasa fuata utaratibu.
Kwa hivyo hata katika jambo la da'wa. Sasa Ibn Baz anasema hawa hawana elimu katika upande wa katika mambo ya aqida, na kuna baadhi yenu mmetoka na kundi la tablighi, mnasemaje? Mlivyokuwa mnajiona mnajua, na baada ya Allah kuwapa hidayah mkaijua salafia, mmejikuta weupe weupe, ndio mmekuja kuanza alifu, na pengine huko ulikuwa mjanja mjanja, maneno mengi unalingania huko. Ndio makosa yao hayo. Sasa unaweza ukasema lakini wana juhudi, unajua bwana, msiwaseme sana. Juhudi za kwenye makosa hazisifiwi. Utasifia juhudi nyingi basi. Wako makafiri wana juhudi kuliko sisi, ndio tusifie jambo lao. Wanajenga mahospitali, wanajenga mashule, wanasaidia wajane, wanasaidia mayatima, hatuwawezi pia. Vijijini huko unakuta tayari wameweka bomba huko, kuna kituo huko, wanalea watu, wanagawa vyakula. Ndio sawa ule ukafiri wao. Lakini usiwaseme shehe, wanasaidia sana jamii. Usitaki kupindisha mambo. Huo msaada utasemwa kama ni mzuri, haya, na ukafiri wao na upotevu wao na maasia yao yatasemwa. Na hivyo hivyo makundi katika Waislamu yenye makosa na bid'a yaliyoacha sunna yatasemwa kwa yale makosa yao, na wala hatusemi mambo yao yote ni mabaya, kwamba yale wale matablighi hawana kheri hata moja. Jamani, si wana Uislamu? Hatusemi hivyo. Maneno mengine tunawekeana mdomoni tu. Ukiambiwa fuata sunna kama makhurafi walivyo, fuateni sunna, acheni bid'a. Maulidi ni bid'a, Mtume hajafundisha wala salafu hawajayafanya. Wanasema mnatuzuia tusimswalie Mtume. Haya maneno mengine wanaleta mengine, mnatupinga kumswalia Mtume, mnatukufurisha. Ndio maneno hayo, eti kwa sababu dhambi letu kubwa sisi ndugu zangu ni hizi kaswida, tunamsifu bwana wetu tumwa. Kwa kumsifu tumwa tukufuru sisi. Sheikh anataka kulia kwenye kinara cha maulidi. Twasema hivi, kama kwa haya maulidi, mzee mmoja asema tutakwenda motoni, twende. Muogopeni Allah, mtaenda kweli. Allah wasalimishe na moto ndugu zetu Waislamu, lakini msifanye maskhara na bid'a mkafikia kama mnaihalalisha kwa lugha za jeuri.